Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi tuliyoendelea nayo hapa. Baba, tunakubariki kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa ya kuomba asubuhi ya leo. Nasi Bwana tunakushukuru kwa sababu ya mkono wako ambao uko pamoja nasi. Tutakase, tusafishe, tuoshe. Tuko tayari kukusikia kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu umekikusudia katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lile ambalo Bwana umelikusudia, lile ambalo Bwana unataka kuliachilia, kaliachilie kwenye mioyo yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, likakuzalie matunda na Bwana ukaonekane katikati yetu tena. Asante kwa sababu ya nguvu yako, asante kwa sababu ya mkono wako ambao Bwana umetushika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amekiachilia katikati yetu asubuhi ya leo. Nami naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, Mungu wetu ni Mungu anayejibu, na tunamshukuru kwa kutupa neema ya kukutana tena asubuhi hii ya leo. Na kitu ambacho Mungu amekuwa akitusemesha asubuhi ni vita ya hatima. Sema vita ya hatima. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kile kitu ambacho Mungu anatufundisha, anataka tutembee kwenye neema ya kuomba itakayotusaidia kufika mahali ambako Mungu amepakusudia. Na mstari unaotuongoza ni Timotheo wa pili ile sura ya 4, kuanzia ule mstari wa 7. Mtume Paulo anaposema nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Lile neno mwendo maana yake kusudi nililokuwa nimelibeba, kusudi nililokuwa nimeitiwa, kusudi ambalo lilisababisha nikawepo duniani, nimelifanikisha. Ukiona anasema mwendo nimeumaliza, maana yake alikuwa anajua cha kufanya. Na moja ya kitu ambacho Ibilisi atapambana nacho mchana na usiku kwenye hatima yako ni kutokujua cha kufanya. Kwa sababu unapojua cha kufanya, maana yake unajiconnect na neema, unajiconnect na msaada, unajiconnect na nguvu. Kwenye ofisi kunaweza kukawa na hela, lakini sio za kufanyia kitu chochote. Hizo fedha zipo, lakini zina malengo, zina makusudi. Usipojiconnect na yale malengo, sahau hizo hela, hata kama ziko ofisini kwako. Na unaweza ukaishia kupata shida utakapoona wengine wanaenjoy hizo fedha, utakapoona wengine wanafanikiwa kupitia hizo fedha. Kwa nini? Kwa sababu wamejiconnect na malengo ya ofisi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo moja ya vita tulionayo mchana na usiku ni kutokujua kusudi tulilolibeba. Na kusudi tulilolibeba ndio linalotuconnect na msaada. Kusudi tulilolibeba ndio linalotuconnect na neema. Kusudi tulilolibeba ndio linatuconnect na ile baraka ya saa, baraka ya wakati, baraka ya majira. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposema mwendo nimeumaliza, tafsiri nyepesi ni kwamba kusudi nilokuwa nimelibeba nimeshalifanyia kazi. Amewezaje kumaliza mwendo ndani ya muda mfupi namna hiyo? Maana alikutana na Yesu akiwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomsaidia, alijua kusudi. Alijuaje? Alijuaje? Unaposoma mahali pengine, yeye mwenyewe anasema sio kwamba nimekwisha kufika au sio kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, la hasha, bali nakaza mwendo. Unamwona akisema nakaza mwendo, nakaza mwendo, unaelewa maana yake? I'm struggling, I am fighting, I'm doing my best. Kukaza mwendo maana yake silali.
Kukaza mwendo maana yake sifanyi chochote. Kukaza mwendo maana yake ninatafuta knowledge, natafuta maarifa, ninakaa kwenye neema ya kuomba na kutafuta kujua nini nilicho nacho. Anasema nyie mnaweza mkaniona kama nimekwisha kufika au kama na kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu. No, ni juhudi nilionayo. Siishi maisha mnayoishi nyie. Ndio kitu alichokuwa anataka kuwasaidia. Ni ile fight ninayo fight inanisababisha muda wote niwe sensitive, muda wote niwe active. Kwa anaposema nakaza mwendo nipate kuifikia ile mede ya thawabu, nipate kufikia kile kilichokusudiwa. Kwa hiyo unaweza ukaelewa vita kubwa ambayo Ibilisi anawapiga watoto wa Mungu washindwe kufikia malengo, washindwe kufikia hatima. Huwaga ana disconnect nyaya za mwendo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani zile nyaya zinazomsaidia kuwa na spidi ya kuutafuta uso wa Mungu, kuwa na spidi ya kutafuta maelekezo, kuwa na spidi ya kutaka kujua niko sawa au siko sawa, ninavyoenda ndio yenyewe, ninavyoenda sio yenyewe. Hizo nyaya huwa anazidisconnect. Mtume Paulo anasema no, ninakaza mwendo, I am fighting, I am struggling, ninapambana kuhakikisha kilichowekwa ndani yangu kinafanyiwa kazi. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa ule mwendo aliokuwa anakaza ulimsaidia kutembea na spidi ya farasi. Ule mwendo aliokuwa anakaza ulimsaidia kutembea na spidi ya anointing, spidi ya saa. Wale wanaoelewa, unapo drive umbali mrefu, namna unavyoendesha gari ndivyo itakavyoamua namna utakavyofika. Bwana asifiwe. Ukiamua kuendesha gari kama uko kwenye mji huo huo, basi utafika kesho. Lakini ukiamua kuendesha gari kama unayeenda kwenye mji mwingine au kama unayeenda kwenye nchi nyingine, ukaamua kuwa serious na safari, utafika kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu anaposema mwendo nimeumaliza, maana yake moja, alidetermine umbali aliyokuwa anaenda, akauevaluate, akaufanyia assessment, akajua safari hii inahitaji spidi hii. Kwa hiyo akawekeza kwenye maombi, akawekeza kwenye kutafuta nguvu za Mungu, akawekeza kwenye knowledge, akawekeza kwenye kumsikia Mungu, akawekeza. Kwa hiyo muda wote anajifanyia tathmini, na ndio maana ilikuwa sio rahisi kumkatisha tamaa Mtume Paulo. Walimkatisha sana tamaa mno, na kuna wakati Mungu alilazimika kumtokea mara kwa mara. Nafikiri kama kuna mtumishi kwenye Agano Jipya ambaye alikutana na malaika mara nyingi, labda ni Mtume Paulo. Maana anakutana na vitu vya kumvuruga, malaika inabidi aje anamsemesha. Na wakati mwingine malaika anakuja hamuokoi. Anamwambia tu, Bwana, imekupasa kuendelea kukaa hapa. Imekupasa kuendelea kukaa hapa. Imekupasa kuendelea kukaa chini ya ulinzi wao. Hawatakufanya chochote. Kwa sababu ukiwa chini ya ulinzi wao watakupeleka mpaka Rumi kwenye ulinzi wao, lakini wao wakiamini wako uko chini ya utawala wao. Lakini sisi tunataka uende na kule pia, ukaeleze habari njema na kule pia. Kwa hiyo usije ukafikiri tumekuacha, tuko na wewe. Ingekuwa rahisi kusema sasa simnitoe basi hapa. Tulia hapo. Hivi umesha kufikiri siku unapelekwa kule gerezani alafu Bwana anakuambia utulie huku huku. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Mara nyingi sisi tunataka tutoke, sisi tunataka tuondoke. Hizi shida hizi, anakuambia tulia hapa, tuko na wewe hapa hapa. Hawatakufanya kitu chochote. Kwa aliishi mazingira fulani ambayo, kwa nini anaishi hayo mazingira? Ana hatima ya kuhakikisha anaifanyia kazi. Na aishi tu kusema mwendo nimeumaliza, anasema na imani nimefanya nini? Nimeilinda. Neno la msingi sana ambalo ndilo Mungu anatusemesha juma hili, nimevipiga vita vilivyo vizuri.
How do you determine a good fight? Unawezaje ukaelezea au ukatengeneza mfumo utakao kusaidia kujua? Unawezaje ukajitengenezea kipimo? Unawezaje ukajitengenezea assessment itakayokusaidia kujua vita unayopigana ni vita yenyewe? Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usipoweza kutengeneza kipimo cha kukusaidia kujua vita unayopigana ndio yenyewe au sio yenyewe, kufika kwa wakati, wakati mwingine ni changamoto. Wakati mwingine ni changamoto. Maana unaweza ukajikuta unapigana na vitu ambavyo sio vyenyewe, unahangaika na vitu ambavyo sio vyenyewe. Kwa lazima Mungu akupe neema ya kujua vita unayopigana ni vita sahihi. Unawezaje kujua vita unayopigana ni vita yenyewe? Tafuta kwanza kujua kazi, purpose, kusudi, destiny ambayo Bwana anaitarajia kutoka kwako. Jiulize maswali machache. Nitakapokutana na Yesu ataniuliza nini kulingana na muda niliokaa duniani? Maana kumbuka, duniani hatukai tu. Hatukai tu. Kuna maswali tutaulizwa. Kuna maswali tutaulizwa kwamba tulipokuweka pale, tulikuweka kwenye ule mji, tulikuweka kwenye ile kanisa, tulikupa neema ya kujua ufalme wa Mungu, tulikupa neema ya kuelewa kitu cha kufanya, ulifanya nini? Ulifanya nini? Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo vita tulionayo sisi watoto wa Mungu ni tofauti na vita walionayo wale ambao sio watoto wa Mungu. Kwa sababu sisi tunapigwa vita kusudi tulilolibeba juu ya hatima zetu lisitimie. Na kusudi ulilolibeba juu ya hatima yako haliwezi kuwa sawa na mpagani. Haliwezi kuwa sawa na ambaye hamjui Kristo. Haliwezi kuwa sawa na yule ambaye hajapata neema ya kufunuliwa kwa Kristo kwenye maisha yake. Kusudi ulilolibeba ni so unique, liko tofauti kabisa. Na mbaya zaidi, utalitolea hesabu. Na Ibilisi akijua kitu cha namna hiyo, anataka uondoke huku duniani hujalifanyia kazi. Na ndio maana kila mtoto wa Mungu ana vita ya hatima. Ana vita ya hatima. Unamwona Mungu akieleza kwenye ile Yeremia sura ya 29 kwenye ule mstari wa 11 akisema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza, asemi mawazo, anasema plan. Anasema I know the plan. I know the plan I have for you. That means what? You have to connect to God's plan. Lazima ujiunganishe na plani ya Mungu. Hapo ndipo penye vita. Kujiconnect na plani ya Mungu. Anasema I know the plan I have for you. The plan I have is to give you hope and future. Kwa plani ya Mungu iko so much connected na future, iko so much connected na destiny. Kwa hiyo ukiwa misallocated, yani ikatokea tu umeondolewa kwenye mfumo, automatically you are lost, umepotea. Na Ibilisi ndo anachopambana nacho, hakuna kitu kingine anachopambana nacho. Sasa angalia, huwezi ukatembea kwenye plani ya Mungu alafu usiwe na mafanikio. Huwezi ukatembea kwenye plani ya Mungu alafu usione upenyo. Huwezi ukatembea kwenye plani ya Mungu alafu usiwe na spidi ambayo Mungu anataka. Huwezi ukatembea kwenye plani ya Mungu usiwe connected na watu sahihi. Huwezi ukatembea kwenye malengo ya Mungu. Imagine, hiyo ni ofisi ya Kristo. Na ndio maana sometimes unaona Yesu akisema ninyi ni watendakazi pamoja na Kristo. Maanake mko kwenye plani yake, mko kwenye ofisi yake, mko kwenye mfumo wake. Kwa hiyo vita tulionayo ni usiopaleti kwenye hiyo neema. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya.
Na hapo ndipo penye mapambano makali mchana na usiku. Maana ukitembea kwenye hiyo neema, milango inakuwa wazi, unapata upenyo. Kwa nini? Kwa sababu sio wewe, sio wewe. Mnakumbuka Yesu alipopanda yule punda kwenda Yerusalemu, si mnakumbuka? Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Yule punda alipata heshima, hakupata heshima? Punda kwa mara ya kwanza anashangaa ametandikiwa nguo. Mimi ni wa kutandikiwa nguo? Ndiyo. Ametandikiwa nguo, anapita juu ya nguo za watu. Kwa mara ya kwanza anaona watu wameshika mitende namna hii wanampungia. Punda anashangaa, mbona haya maisha sijazoea? Mbona haya maisha sijazoea? Kwa mara ya kwanza anaona watu wakishangilia, wakimshangilia. Akafikiri maisha yake yatakuwa hivyo siku zote. Ngoja Yesu aliposhuka hapo juu. Bwana asifiwe sana. Nini ninachotaka kuelezea? Unapojiconnect na plani ya Mungu, watakutandikia nguo. Alafu utajiuliza, hivi mimi ni wa kutandikiwa nguo? Not you. Mahali ulipojiunganisha, mahali ulipojiconnect. Huwezi ukajiconnect kwenye plani ya Mungu alafu utegemee akili zako. Huwezi ukajiconnect kwenye plani ya Mungu alafu utegemee mifumo yako. Haiwezekani. Ukijiconnect kwenye plani ya Mungu, manake unatembea kwenye divine favor. Unatembea kwenye upendeleo wa kimungu, unatembelea kwenye neema ya Mungu. Unatembea. Kwa nini umejiconnect na hiyo plani? Anasema I know the plan I have for you. Maana yake maisha yako yanategemea mipango yangu. Na mipango yangu inakudirect kwenye future yako, kwenye destiny yako. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Watapambana na wewe lakini hawatakuweza. Maana wao wakitazama kwenye macho ya damu na nyama watakuwa wanafikiri wanapigana na wewe. Kumbe wewe umejiconnect na kitu kingine. Watakuwa wanashangaa tu wanapigwa na kitu kizito na hawaelewi imekuwaje. Lakini kumbe ni mahali ambapo wewe umejiconnect. Hapo ndipo penye fight. Hapo ndipo penye fight. Hapo ndipo penye mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa anaeleza, anasema anayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12 anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Sasa ile tu kwamba nina plani na wewe haishii hapo. Kuna kitu ambacho na wewe lazima ufanye. Lazima uniite. Hapo ndipo tunapotafuta commitment. Lazima uniombe. Alafu anaendelea anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Kwa hiyo kuna kuita, kuna kutafuta, alafu kuna Mungu kujidhihirisha. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa hayo ndio mapambano yaliyoko kila mahali. Hayo ndio mapambano yaliyoko kila mahali. Ibilisi akijua kuna kitu cha namna hiyo, hawezi kukupa hiyo nafasi kirahisi. Kwa hiyo hiyo nafasi huwa tunaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile hela ambavyo haziwezi kukufuata nyumbani. Halo, tunakwenda sawa? Ndivyo jinsi ambavyo wewe unatakiwa uitafute, si ndio? Kwa na wewe Mungu unatakiwa umtafute. Unaweza usimtafute. Jana nilieleza kitu chepesi tu, nikasema usipomtafuta utaishia kwenye riziki zetu za kila siku. Utaishia hapo. Je, uliletwa duniani kwa ajili tu ya riziki zako za kila siku? Kwa hiyo usipomtafuta utaishia kwenye level hiyo. Usipomtafuta utaishia kwenye level hiyo. Atakutake care kwa sababu wewe ni mtu wake. Atakutake care kwa sababu tu upo. Lakini sio kwa sababu kuna kitu fulani kinatakiwa kuzaliwa ndani yako. Sio kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo aliviplani kwa ajili yako na vinatakiwa kutimia. No. Unaposoma kwenye Waefeso sura ile ya kwanza, Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 22, Biblia inasema hivi. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 anasema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Huyu ni Yesu. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kanisa. Kwa ajili ya kanisa. Biblia inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Elewa hii kitu itakuvusha, hii kitu itakupeleka hatua. Kanisa ndilo mwili wake. Kanisa ndilo ukamilifu wake. Alafu maandiko yanasema anayekamilika kwa vyote katika vyote. Anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwa hiyo mipango yote ya Mungu inategemea nini? Kanisa. Kwa hiyo sisi ndio tumebeba ajenda zote za ufalme wa Mungu wapi? Duniani. Anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, lakini kwa ajili ya nani? Kanisa. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Kwa malengo ya ufalme wa Mungu kutimia kwake yanategemea kanisa. Malengo ya serikali ya mbinguni kufanikiwa kwake yanategemea kanisa. Kwa vitu vyote vilitiwa chini ya miguu ya Yesu, lakini kwa ajili ya kanisa. Anasema kanisa ndilo ukamilifu wake. Hakuna mahali Yesu anakamilika, hakuna mahali Yesu anajifunua, hakuna mahali Yesu anajidhihirisha, only for the church, isipokuwa kanisa. Kanisa likipigwa, Yesu hana mahali pa kujifunua. Kanisa likizuiwa, Yesu hana mahali pa kujifunua. Kanisa ni nani? Kanisa ni wewe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wewe ukiungana na kanisa mwingine na kanisa mwingine na kanisa mwingine, mnatutengenezea jengo, tunapata mahali pa kukutanika. Lakini kimsingi nani ni kanisa? Wewe ndio kanisa. Kwa hiyo vitu vyote viliwekwa chini ya miguu ya Yesu kwa ajili yako. Tunakwenda sawa, mtu wa Mungu? Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo anasema wewe ndiwe mwili wa nani? Wa Kristo. Na ndio maana unaona anapowaandikia Warumi anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu takatifu la Mungu. Kwa hiyo wewe ndiwe kanisa. Biblia inasema ukamilifu wa Kristo unatakiwa kuonekana ndani yako. Na ndio maana usije ukafikiri vitu vyako vitakuwa vyepesi. Usije ukafikiri vitu vyako vitakuwa vyepesi. Maana popote unapotokea wanamuona Kristo. Chochote unachokifanya wanamuona Kristo. Nini? Wewe ndio ukamilifu wake. Sasa utaelewa Mtume Paulo anaposema nimevipiga vita. Nimevipiga vita kuachieve kile kitu nilichokibeba kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kuachieve kile kitu nilichokibeba kwa ajili ya malengo ya ule ufalme ulionituma. I had to fight, my friend. Umewekwa kwenye ofisi, umewekwa kwenye biashara, umewekwa kwenye ministry, umewekwa kwenye eneo lolote. You'll have to fight. You'll have to fight. Kwa nini? Kwa sababu sio wewe tena. Kuna malengo umeyabeba. Kuna malengo umeyabeba. Kuna kusudi umelibeba. Kuna vitu unatakiwa kuhakikisha vinakamilika kwenye muda uliopewa. Ili vitokee, you have to fight. Ukilala, sio tu kwamba unaingia hasara wewe, unauingiza hasara na ufalme uliokutuma. Kwa hiyo usipotembea kwenye malengo ya kampuni, sahau hela za kampuni. Usipotembea kwenye malengo ya hiyo taasisi, sahau connection za hiyo taasisi.
Halo, tunakwenda sawa? Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kampuni iliyokutuma wewe inaitwa kampuni ya ufalme wa mbinguni. Hiyo ndo kampuni imekutuma. Wameweka vitu vyote chini ya utawala wao, lakini kwa ajili yako. Wanataka kutimiza malengo yao, lakini kupitia wewe. Si unakumbuka Mungu aliposhuka kwenda kuokoa kule Misri, wana wa Israeli walipokuwa wanalia, si unakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliposhuka alienda wapi? Alienda Misri. Mungu aliposhuka alienda Midian. Lakini malengo yake ni kwenda wapi? Ni kwenda Misri. Alienda Midian, anaenda kutafuta mtu. Nami nimeshuka nipate kufanya nini? Kuokoa. Okay. Sasa Mungu, wewe umesikia kilio cha watu walioko Misri, mimi niko Ethiopia. Bwana asifiwe. Kilio ulichokisikia ni cha watu walioko wapi? Misri. Mimi niko wapi? Niko Ethiopia. Sasa nimeshuka ili kuokoa. Sasa huku unatafuta nini mzee? Nimeshuka, lakini anayeenda ni nani? Ni wewe. Ndio maana nimekufuata huku. Ndio maana nimekufuata huku. Na anasema utakapoenda utakuwa kama Mungu machoni pa Farao. Maana yake nitajikamilisha ndani yako, nitajifunua ndani yako, utukufu wangu utadhihirika ndani yako. Farao hatamuona Musa, atamuona Mungu. Oh, hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu akishuka kwenye hiyo taasisi, akishuka kwenye hiyo biashara, akishuka kwenye huo mji, akishuka kwenye hilo taifa, ashuki yeye, anatafuta mtu atakayejifunua ndani yake. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukapata mzigo wa kufanya kitu kigumu na watu wote hawakuelewi, lakini kumbe ni Mungu ameshuka, anataka kufanya kitu fulani. Na ukiwa na uhakika ni Mungu ameshuka, hautatumia nguvu zako, hautatumia effort yako. Kafuatilia maisha ya Musa alipoenda Misri. Musa alikuwa abishani na Farao. Mzee, waruhusu hao watu waondoke. Farao analeta leta ubishi, anatupa fimbo chini tu, inakuwa nyoka. Kwani zile ni nguvu za Musa? Hayo maarifa Musa anayajua? Anaelewa inafanyikaje? Hajui chochote, hajui chochote. Ana ulinzi, ana protection kwa sababu ya ajenda aliyoibeba. Farao ana mamlaka, ana polisi, ana jeshi, lakini hawezi kumfanyia chochote cha kumdhuru. Usifanye mchezo, unaingia State House, unapeleka ajenda ya kimapinduzi, alafu physically usio kafikiri kitu chepesi. Unaingia hivi kwa mtawala na walinzi wanakupa kibali, unaingia. Farao anasema una shida gani wewe? Anasema Mungu ambaye niko amenituma. Huyo Mungu ndio nani? Na wale wanaojua Misri kuna miungu. Kwa hiyo mpaka waje wamuelewe Mungu wako wewe. Sasa Mungu wa hawa mnaowatesa hapa. Sasa wangekuwa wana Mungu strong tungekuwa tunawatesa hapa. Unajua ni rahisi kuwa na kiburi. Ni rahisi kuwa na kiburi. Lakini muda wote ambao Musa alikaa pale, ulinzi wa Mungu ulikuwa umemfunika. Neema ya Mungu ilikuwa imemwatamia. Alianza kuachilia Mungu yale mapigo 10. Lakini yanapita kwa nani? Kwa Musa. Musa ndo anaambiwa fanya hiki, uone maji yote yanavyokuwa damu. Musa akifanya kinatokea. Nataka nikuhakikishie, Farao hajawahi kumuona Mungu, lakini alimuona nani? Musa. Alimheshimu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kupitia nani? Musa. Mungu akakuheshimisha katika jina la Yesu. Akakuheshimisha kwenye vitu unavyovifanya. Akakuheshimisha kwenye eneo ulilopo. Lakini lazima ujue vita ulio nayo ni usiwe connected. Vita ulio nayo, usitembee kwenye plani yake, usitembee kwenye neema yake, usitembee kwenye uwepo wake, usitembee kwenye nguvu zake. Hiyo ndio vita ulio nayo, huna vita nyingine. Ili utumie nguvu zako, ili ustruggle, ili uhangaike, ili uteseke, ili usikutane na ile neema iliyopo. Lakini nataka nikuhakikishie, unapotembea kwenye plani ya Mungu, Maana yake favor ya Mungu, upendeleo wa Mungu, utukufu wa Mungu, mkono wa Mungu vinakuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kazi unayofanya, lakini umebeba ajenda ya ufalme uliokutuma. Pamoja na biashara unayofanya, umebeba ajenda ya ufalme uliokutuma. Pamoja na mifumo iliyoko huku duniani, lakini bado unayo ajenda ya mahali ulikotoka. Ile ajenda uliyoibeba inasababisha heshima yako, inasababisha kibali chako, inasababisha ulinzi wako. Na ndio maana watahangaika na wewe, lakini hawana namna ya kukufanya. Ndivyo Mungu alivyomwambia Yeremia, watashindana na wewe. Usije ukafikiri watakuacha, watashindana na wewe, lakini hawatakushinda. Afu unaona tena akimwambia usiogope kwa ajili ya hao, maana mimi niko pamoja na wewe, nifanye nini? Nikuokoe. Niko pamoja na wewe nikuokoe. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu changu ulicho nacho. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapoomba mwambie Mungu. Unapoomba mwambie Mungu, nisaidie kutembea kwenye malengo yako. Nisaidie kutembea kwenye mipango yako. Nisaidie kutembea kwenye mfumo wako. Shetani asini disconnect na mfumo ulio nao kwenye maisha yangu. Omba hicho kitu mchana na usiku. Alafu mwambie Mungu, nisaidie kupigana vita kwa ajili ya ufalme wako. Nisaidie kupigana vita kwa ajili ya jina lako. Nisaidie kupigana vita kwa ajili ya kile kitu ulichonibebesha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Sasa mimi sijui vita unayopigana, lakini kila eneo ambalo Mungu amekuweka, kila eneo ambalo Mungu amekuweka, adui na yeye amewekeza huko. Adui na yeye amewekeza huko. Kwa hiyo kila mahali adui naye ana watu. Kila mahali adui naye ana watu. Kila mahali adui naye anataka kufanikisha malengo yake. Kila mahali adui naye anataka kufanikisha mipango yake. Kwa hiyo ili mpango wa Mungu ufanikiwe, unahitaji watu watakaopigana vita. Vita za nini? Vita za imani. Kwa nini Mtume Paulo anasema imani nimeilinda? Imani nimeilinda kwa sababu vita ni vita ya imani. Unatetea nini? Unatetea imani yako. Nguvu inatakiwa kutoka wapi? Nguvu inatakiwa kutoka kwenye imani yako. Nguvu inatakiwa kutoka kwenye imani yako. Imani yako isiumbishwe, imani yako isiteteleshwe. Maana imani yako ndio mtaji wako. Kwa kitu cha kwanza Ibilisi atakachopambana kukipeperusha, imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii ya asubuhi. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, tutaunganisha maombi haya na sadaka. Lakini vile vitabu vyote tulivyovisema viko vinapatikana, viko pale. Utakapokuwa unatoka ukivihitaji, unaweza ukapata nakala yako ya kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema haya maneno. Sema, Bwana Yesu, asante kwa damu yako iliyoninunua pale msalabani, maana ilinifanya niwe kuhani, niwe mfalme, niweze kumiliki, niweze kutawala juu ya nchi, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya malengo yako. Ee Bwana Yesu, kila mamlaka zinazonipiga vita, kila roho zinazoshindana na jina ulilonipa, nafasi ulionipa, heshima ulionipa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho zote zinazopambana ili kunizuia, kuniondoa kwenye nafasi, kuniondoa kwenye kibali, kuniondoa kwenye heshima ambayo Bwana umenipa, leo kwa damu ya Yesu ninazibatilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninakataa kila unajisi wa kipepo, wa kichawi, wa kiganga ulioachiliwa ili kunizuia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kila sadaka iliyofanyika mahali popote ili kunizuia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaibatilisha, ninaikataa kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu. Nenda kinyume na kila roho ambayo inapambana kinyume chako, inapambana kinyume cha jina lako, inapambana kinyume cha neema iliyoko ndani yako. Kila roho inayoshindana, kila roho inayopambana, kila roho inayoshindana, reposekerenderebosaka rabababako rekeyepokorobosaka rapakorianda rabakoria, lolote ambalo adui anashindana nalo, lolote ambalo adui anapambana nalo, lolote ambalo adui anashindana nalo kwenye maisha yako, lolote ambalo adui anapambana nalo kwenye maisha yako, ninaachilia hiyo damu, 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 hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya Yesu iingilie kati hicho ambacho shetani anakipiga vita ndani yako, hicho ambacho shetani anapambana nacho kukiharibu, anapambana nacho kukivuruga, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Imeandikwa, watapambana na wewe lakini hawatakuweza. Imeandikwa, usiogope kwa ajili yao, maana Bwana yuko pamoja na wewe akuokoe. Amesema nitakushika mkono, amesema nitakutia nguvu, amesema nitakusaidia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi unatufuatilia mahali popote pale, damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako, nguvu za Bwana zikutetee, Bwana akuokoe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu, ninaachilia hiyo damu ya Yesu, ninaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inene mema, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema. Reposeke repokorobosaka rapakorianda rabakoriabasaka reposeke renderebosaka. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu kwenye hiyo ofisi ambayo Bwana amekuweka, kwenye hiyo biashara, kwenye hilo eneo ambalo Bwana amekuweka, kusudi aliloliweka ndani yako, ile plani aliyoiweka ndani yako isizuiwe na ufalme wa adui, isizuiwe na ufalme wa giza, isizuiwe na nguvu za kuzimu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia hiyo neema ya kuokolewa, hiyo neema ya kutetewa, hiyo neema ya kusaidiwa iwe juu yako, iwe juu yako. Ninaachilia neema ya ufanisi, ninaachilia neema ya nguvu, ninaachilia neema ya kibali, ninaachilia neema ya kuinuka, ninaachilia neema ya kustawi. Riposeke repokorobosaka rapakorianda rabakoriabasaya reposeke renderebosaka. Damu ya Yesu inayonena mema inene mema kwa ajili yako. Ukiwa kwenye hiyo hiyo hali ya maombi, hebu sema neno kwa ajili ya semina tulionayo baadaye na kwa ajili ya maombi tulionayo leo. Tuna maombi maalum jioni, nguvu za Mungu zikapite, Bwana akakutane na kila mtu anayetaka kukutana naye. Baba, tumesimama tena kwenye zamu zetu asubuhi ya leo, tunaomba kwa ajili ya neema uliyoiachilia mahali hapa, tunaomba kwa ajili ya nguvu ulizoziachilia mahali hapa. Bwana Yesu, ni saa ya watoto wako wa Tabora mjini kuokolewa, ni saa ya watoto wako kuinuliwa tena, ni saa yao ya kuvuka tena kwenye eneo unalotaka, e Bwana, kuwavusha. Tunaita hizo nguvu, tunaita huo msaada kutoka patakatifu, tunaita hiyo neema, tunaita hicho kibali kutoka patakatifu. Tunaenda kinyume na roho za mpinga Kristo, tunaenda kinyume na mikakati inayopambana kuzuia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunawaleta watu kutoka mashariki, kutoka magharibi. Oh Bwana, tunaita nguvu za kuponya, tunaita nguvu za kuokoa, tunaita nguvu za kubadilisha, tunaita nguvu za kuweka huru, tunaita hizo nguvu kutoka patakatifu pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila uliyekusudia kumvusha ukamvushe, kila uliyekusudia kumwokoa ukamwokoe, kila uliyekusudia kumpa hatua ukampe hatua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Bwana yatosha, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Watoto wako wanapotoka mahali hapa, e Bwana, wakazingirwe na kingo zako pande zote, na huo utukufu wako ukadhihirike katikati yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.